Sana, uwanja umekarabatiwa tena. Fununu nilizopata, vile viti vina asili fulani kama spring, ukikaa usikii kiu ya aina yoyote, muda wote unakula upepo pepo, yani vile viti vina asili kama ya condition fulani fulani, yani uwanja wenyewe mazingira uliotengenezwa ni mazingira tosha, mazingira rafiki. Kwa nitashangaa sana wana Simba Sports ambao hawatoshiriki ili tendo la kuonekana tarehe 20 pale Lupaso. Tendo moja kubwa sana, tendo la historia. Watu wanatoka zao nje ya nchi. Warundi, sio wa Kongo, sio ukiangalia Ufaransa, ukija ukiangalia England, mpaka Amerika wanakuja hapa, mpaka Russia wanakuja kwa ajili ya shughuli hii. Wewe mwana Simba hapa hapa Dar es Salaam uonekane, sisi tutakushangaa. Na mimi mzee wa pasi milioni nitaendelea kusema kwamba mshamba elewi, sina mengi kibile tu kakangu.
Ina utamu kiasi gani? Unaenda kucheza hiyo michuano, unakuwa wa kwanza Afrika kuizindua, lakini uko kileleni kwenye ligi ya nyumbani pia.
Anaendelea kumshukuru Mungu, ni jambo moja kubwa sana, jambo la heri, jambo moja kubwa sana, jambo la heri. Afrika Mashariki na Kati, timu ziko ngapi? Timu ziko nyingi. Tumepata bahati sisi Simba Sports kwa ukubwa wetu, brand ya timu yetu, viongozi wetu walipotengeneza Simba Sports pale ilipofikia, Afrika nzima ikaona kwamba Simba Sports ndio tuwape burudani na ina amani na imani. Wachezaji wangu mimi hawatoniangusha, watapambana, watajituma. Angalau mimi mzee wa mipasi milioni nitoke pale uwanjani nikiwa na furaha tosha, roho yangu iwe kwatu, na uhakika kwa mara ya kwanza tutapiga pasi zaidi ya milioni 100 na upuuzi. Kakangu, najiamini mno. Yaani naona kama inachelewa Ijumaa, kama inachelewa natamani kama vile iwe kesho. Tashangaa tu wana Simba wasipokuja Lupaso. Watatukuta wengi, tutajazana, wengine sisi watu wa football na wana Simba viveni watu wa football. Kwa hiyo nina imani kakangu, mimi sina mengi kivile kwa fulani niliokuwa nayo. Ijumaa naona mbali. Maana leo kwa ndugu zangu leo wale hapa hapa wa Dar es Salaam wa miaka mingi huwa wanasema leo Mbiga, kesho Mkole, kesho kutwa Mwali ananema na chereko chereko na wenye ngoma. Ngoma ndio yetu sisi, ngoma iko uwani, hatuna mambo mengi kivile kakangu. Poa poa, kichwa cha nyoka kibebi mzigo kakangu.
Unatabiri mchezo huu utakuwa na magoli zaidi ya mangapi?
Kuanzia 3 na kuendelea. Mama kaeka goli moja milioni 10. Target yetu tupate milioni 30 mpaka milioni 50. Yaani wale Waarabu wakijipindua hawatuamini tutakachowafanyia pale Lupaso. Ndio kwanza uwanja tutakuwa sisi ndio tunauzindua. Kwa mara ya kwanza tutaingia kwenye rekodi. Hatutoacha na watu waamini. Hapo ndo watakapojua kwamba Simba ni timu ya aina gani. Hatukuingia kwenye mashindano kwa masiala masiala, ndipo watakapojua kwamba kichwa cha nyoka kibebi mzigo na nyoka bebi kwenye tenga kaka. Tumejipanga, tunajiamini mno. Tunajiamini mno. Na tuambie wana Simba wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Tumejipanga, tumejipanga mno. Kona zote tuko fire, tuko moto tukakango. Mwarabu achomoi, achomoi, achomoi wala haruki kaka.
Mwasimu wako anaonekana na kikosi bora kupita hata nani hata wewe.
Na
Mwasimu wako anaonekana na kikosi bora kwa sababu ukiangalia usajili wake umekuwa mkubwa katika kipindi hiki.
bado hii bado. Utasema wewe hapa bado hujasema, mbele ya safari utasema sisi ndo Simba. Yaani hapa bado kabisa, bado kabisa. Hapa kama katika namba 1 mpaka 10, hii ndo kwanza iko sifuri. Tumejipanga mno kakangu, tumejipanga mno tofauti na watu wanavyotarajia. Watanzania na wana Simba Sports. Nachoambia Simba Sports hatutoangusha, na uhakika tuko fire, tuko moto kaka.
Mliona nini bana? Hamasa kipindi kimekuwa kubwa kupitiliza yani.
Ni ukubwa wa Simba na ubora wa Simba. Tunapokwenda tupo, tumekwenda kama ulivyoona Ndola, tumezunguka na Simba, tuko wote na hamasa, tuko wote kama hivi unavyotuona. Kwa hiyo ni ukubwa wa Simba. Ukishakuwa timu kubwa lazima watu wawe na morali wa hali ya juu. Hiyo ndio Simba Sports. Hapa na hapa bado, narudia tena kukwambia bado hujasema.
Bado sasa.
Utachema, utachema kakangu. Bado hapa hujachema.
Hatari sana.
Pamoja pamoja.
Asante.
Pamoja.
Jamani.